Februari 2, 2019, Shirikisho la Soka Tanzania TFF likiongozwa na rais wake Wallace Karia lilifanya mkutano mkuu wa mwaka wa shirikisho hilo jijini Arusha na kujadiliana mambo mbalimbali ya kuendeleza soka la Tanzania. Katika kikao hicho, ajenda mbalimbali zilizungumzwa katika ajenda hiyo, lakini kubwa lililochukua headlines ni wakati rais wa TFF Wallace Karia alipokuwa akizungumza na wajumbe waliokuhudhuria katika mkutano huo na kutoa hotuba ndefu ya kuelezea mipango yake na dhamira yake ya kuendeleza soka la Tanzania, lakini kubwa ni pale alipotoa kauli inayodaiwa kama ni kumdhalilisha au kumkejeli mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Katika hotuba hiyo, Wallace Karia ambaye anaongoza sasa hivi TFF kama rais na makamu wake akiwa Athman Nyamlani ambaye amekaimu kiti hicho, aliongea hotuba ndefu, lakini akasema hivi: hata wafumbia macho wakina Tundu Lissu wa soka, kauli ambayo inadaiwa ilimlenga aliyekuwa makamu wake ndugu Michael Richard Wambura ambaye amefungiwa maisha na FIFA kuto kujihusisha na soka. Wambura na Karia inadaiwa kuwa hawaelewani na ndio sababu kubwa za kuleta mtafaruku kiasi kwamba cha kupelekea Wambura kufungiwa maisha kujihusisha na soka. So baada ya kauli hiyo kutoka na wengi wao kuipokea negative, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambacho ndio Tundu Lissu anachotokea kiliandika barua ya wazi ya kueleza kusikitishwa na kauli hiyo ya Wallace Karia, lakini pia kilielezea kuwa kitahamasisha watu kukipinga chama hicho kwa sababu kinachanganya michezo na siasa, hususan katika kumkejeli Tundu Lissu. So leo imeripotiwa habari mpya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusiana na ndugu Wallace Karia ambaye alitaja jina la Tundu Lissu katika michezo katika namna ambayo inadaiwa kwamba ni kumdhalilisha, kumkejeli mbunge huyo. CHADEMA leo imeeleza msimamo wake na kuandika barua ndefu kwenda shirikisho la soka duniani FIFA na kueleza kuhusiana na rais wa TFF kukiuka taratibu za soka na kuchanganya michezo na siasa, kitu ambacho kinadaiwa pia hakiwapendezi CHADEMA na wanakipinga vikali kauli iliyotolewa na rais wa TFF Wallace Karia, ila umeona walifikisha FIFA kama itamchukulia adhabu au hatua za kinidhamu zaidi.